Mpenzi mtazamaji, hii ni Bimamba TV. Ikiwa ndo mara yako ya kwanza kabisa unatembelea chaneli yetu, subscribe, like, comment, share, utakuwa umefanya unyama kabisa. Ripota wa serikali ni moja kati ya maripota ambao wametrend sana kutokana na kazi zao za uzinguzi, lakini pia kutokana na zile content ambazo wanadai kuwa ni content mbovu mbovu. Na kwa siku ya leo kabisa tumeona tusafiri kutoka mbali na tuje tuishi naye leo kwenye exclusive interview mtaani kwake kabisa. Utakwenda kufahamu ukweli wote ambao unakuwa unaendelea kwa upande wake, maisha yake yako vipi, lakini pia kutokana na changamoto ambazo anakuwa anakutana nazo kupitia kazi yake ya uripota. Mwanangu ni aje?
Yangu hiyo. Eh bana, fresh kama kawa.
Ya, mzima lakini.
Ah, niko fresh mwanangu.
Ya, leo tumeamua kabisa kufuata maskani kama hivi na tungetamani kusikiliza vitu vingi sana, lakini pia mashabiki zako pamoja na wafuatiliaji pia wa Bimamba TV wanatamani kusikiliza vitu vingi sana kutoka kwako siku ya leo. Kabla yote tuanze kwenye jina. Hivi kweli jina lako halisi ni lipi zaidi sana tofauti na ripota wa serikali?
Kwanza niseme nashukuru sana kupata nafasi ya kuweza kuongea na mashabiki zangu. Lakini nikirudi pia jina langu halisi naitwa Lupiana Julius Miale. Kwa hiyo jina langu la Lupiana ni jina langu halisi, lakini tunakuja kwenye sababu kubwa kwa nini nimeamua kujiita ripota wa serikali. Tunaweza ili jambo watu wamelichukulia tofauti, watu wengi sana wamelichukulia tofauti. Umeona, watu wengi wanaona kama naikejeli serikali au naifanyia tofauti serikali. Mimi naamini tangu nianze kutrend kuna miezi 5 au 6 imepita. Na sio kwamba hichi kitu serikali hawakioni, wanakiona, ila wanaangalia maudhui yanayofanyika kwenye kile kitu ambacho nakifanya. Umeona? Kwa hiyo kujiita ripota wa serikali, unajua kama msanii Nay wa Mitego anaenda kwa miondoko ya kwamba yeye msemaji wa wananchi. Umeona? Na tunaweza kuona kama mtu mzima Roma Mkatoliki naye anasimamia kwenye upande wa kuwasemea wananchi. Umeona? Kwa hiyo unakuta kuna nyimbo nyingi wanatoa za kuweza kuwakilisha wananchi kwa serikali. Kwa hiyo sasa ni nani anafanya kuchukua masuala ya serikali kuwaletea wananchi? Kwa hiyo nikasema hicho kitu naweza nikakivaa, nikaweza kuvaa uhusika, nikawa kama ripota wa serikali au msemaji wa serikali. Kwa upande mwingine ni msemaji wa serikali. Kwa hiyo ripota wa serikali maana yake, maana nyingine inakuja mimi ni msemaji wa serikali. Na msemaji wa serikali nikiwa na maana ya kwamba kukanusha vitu vyote au kuhamasisha vitu vyote ambavyo watu wanakuwa wanavikosea katika nchi. Kuna watu wanavunja sheria, kuna watu wanafanya nini. Kwa hiyo uwasilishaji wa vile vitu ndo umekuwa wa namna yangu. Umeona, umekuwa namna yangu kuweza kupeleka kama comedy. Nadhani content zangu unaziona nikiwa nasema mtu anauza madawa ya kulevya, tunaweza tukaona anasema kwamba serikali inakataza kuuza madawa ya kulevya, na sometimes natumia fimbo, sometimes nawazingua watu, sometimes nafanya hivi na watu wanashtuka, mpaka wengine wananipiga, wananiumiza. Kwa sababu gani? Serikali wanatumia gharama kubwa sana kuelimisha wananchi ili waache vile wanavyovifanya. Umeona? Lakini nikasema hapana, huenda inaweza kaja kutokea serikali kaniangalia kwa upande mwingine wakani bless, huwezi ukajua. Lakini kikubwa ninachokifanya ni kuwasilisha yale yanayotakiwa, yanayoagizwa na serikali, kuwasilishia wananchi kwa namna ya comedy. Ndo kitu kikubwa ambacho kimenifanya mimi nikajiita ripota wa serikali. Kwa hiyo ndo hivyo tu.
Ya, wanasanaa wengi zaidi sana wanajibezi sana kwenye swala zima la kuwa kama vile wanatetea wananchi kawaida, na zaidi sana wanakuwa wanajibezi kama jinsi ulivyosema, mtu anajiita msemaji wa raia, lakini pia kuna wasanii wengi hata kwenye nyimbo pia wanaonekana pia wamejibezi sana upande wa wananchi tu wa kawaida, ila kwa upande wako kidogo ni tofauti. Yani ni kama vile umeegamia upande wa serikali kutokana na mazuri pia wanayoyafanya, na kuna vitu vingine ambavyo vinakuwa viko tofauti ambavyo watu wanaovifanya ni tofauti kabisa na wanakuwa wameenda tofauti na kinyume cha sheria.
Kwanza kabisa nilikuwa nawaza ni namna gani nitakuwa maarufu. Mimi nimeanza kuhangaika na comedy kitambo sana. Nilianza kuwa msanii, nikaimba na nini, nikachemka, nikaingia kwenye comedy, nikaigiza kawaida, umeona? Lakini nikaanza kuwaza nitaenda vipi mjini. Na ndio maana ukaona mimi nimenyoa hivi. Umeona? Mimi naweza nikasema wengi wananiuliza, bana wewe una mwanamke kweli? Mwanamke ninaye, nina mahusiano wangu, mwanamke wangu ananipenda vizuri tu. Lakini sasa ndio maana nimeamua kunyoa hivi kuweka utofauti wa kuingia nao. Sasa wengine wananipokea kwa namna ya kwamba mimi ni comedy tu, hawaangalii ule ujumbe unaopatikana mle. Umeona? Lakini tukirejea kwenye swali lako, kilichonifanya hivyo ni kwamba si unajua tena serikali yetu, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan halali kuhakikisha namna, yani kutafuta namna ya kuweza kuwafanya watu wakafata sheria bila shuruti.
Umeelewa? Kuna ile kufata sheria bila shuruti. Kwa hiyo mimi nimekuja kwa namna ya comedy kuwafanya watu wafate sheria bila shuruti. Umeona, mtu atacheka. Unajua iko hivi, watu wasioelewa. Iko hivi, mimi ninaweza nikamhoji mtu kwamba wewe, nikamsingizia, wewe unauza bangi, unafanya nini, unafanya nini. Vile vitu ambavyo namzungumzia huenda akawa kweli anavifanya, si ndio? Sasa kulingana na vile kumtishatisha huko live, serikali wanakutazama na nini, wewe bwana mkubwa, afu baadaye nikaja nikamwambia sorry, tulikuwa tunashuti, ile tabia ataacha. Si unaelewa? Kupitia kile anaweza akaacha kile alichokuwa anakifanya. Kwa hiyo kilichonifanya mimi nifanye vile ni kwamba kuisupport serikali yetu kuweza kupiga vita vitu vyote ambavyo vinakuwa vinakatazwa na sheria zetu, watu wanaokiuka sheria na taratibu za nchi yetu. Kwa hiyo kilichonishawishi sana hicho, lakini pia nilijua kabisa nikichekesha nitapata riziki kupitia hiki, lakini pia vile vile serikali wanaweza wakaangalia namna ya kunisapoti kupitia kile ninachokifanya, kwa sababu kina maslahi kwenye serikali kuweza kuwaelimisha wananchi.
Kabisa.
Yeah.
Ya, mtazamaji wa Bimamba TV, naishi na Lupiana almaarufu kama ripota wa serikali, lakini pia kuna vitu vingi ambavyo ni vya muhimu ambavyo ameviongea kupitia kazi yake, lakini pia kutokana na mambo tofauti tofauti ambayo watu wanakuwa wayafahamu kutoka kwake. Hivi Lupiana, kutokana na zile interview zako tunaona uzinguzi mwingi sana pindi mtu anakujibu kitu fulani au anajibu kwa tofauti. Lakini pia inapelekea watu wengi kabisa wanaangalia na kuona vile kuna hatua unafikia unapigwa na nini. Vitu kama na hivi pia watu wanatamanigi kujua zaidi sana. Kutokana na zile interview ambazo unazifanya, hivi kuna changamoto zingine ambazo zinakuwa zinakutokea tofauti na zile ambazo tunaziona kwenye video?
Moja kati ya vitu vingi sana ambavyo vinanitesa, napitia changamoto nyingi sana. Yaani napitia changamoto nyingi mno mno. Kwa sababu sometimes yani kuna muda mpaka nyumbani silali, nalala polisi, nalala wapi, naumizwa, napigwa location, una hata hela ya dawa sometimes huna, umeona? Kwa hiyo sasa inapotokea kwamba umeumizwa, umefanya nini, halafu kwanza kabisa nikianza na changamoto, kuna changamoto baadhi tu ambazo mimi kufa siogopi. Na nakumbuka nishawahi kufanya interview nikathibitisha kwamba mimi siogopi kufa. Ila ninachohofia ni kwamba nitakapokufa wale waliopo nyuma yangu nitawaachaje, na ndio maana na sacrifice maisha yangu ili kuhakikisha wale ambao walioko nyuma yangu hawateseki wala hawateteleki. Nikiwa maana kwamba mama yangu mimi kwetu ndo wa kwanza, kwa hiyo inabidi nipambane kivyovyote vile ili familia yangu waweze kula, umeona. Kwa hiyo changamoto ninapitia nyingi, kufa siogopi na kupigwa nimepigwa sana. Kwa hiyo kufa siogopi, na siwezi nikasema changamoto ya kupigwa ndo changamoto kubwa kwangu, lakini ndimo changamoto kubwa ambazo waga zinanifanya mimi naona kubwa ni kukamatwa, kupelekwa polisi, kwa sababu familia yangu wanashindwa kunipata hewani.
Hivi ushawahi kupelekwa polisi?
Ya, imeshawahi kutokea, tushawahi kukamatwa na kameramani wangu leo siko naye. Ilikuwa Kariakoo, tulikuwa tunamhoji mama fulani akawa amelipokea tofauti, watu wakajaa na nini Msimbazi, tukapelekwa, lakini mwisho wa siku tukajenga ikakaa fresh. Lakini pia Gongo la Mboto tumeshawahi kukamatwa kule, umeona. Kwa hiyo issue kama hizo. Kwa hiyo mimi waga naogopa tu kwamba siogopi kukamatwa. Najua nao ni binadamu, wataelewa kile ninachokifanya, watakubali. Lakini muda ambao nitakuwa nimeshikiliwa, wale wanaoniangalia watakula nini? Umeona hicho kitu eh? Kwa hiyo mara nyingi sana changamoto ni hizo, lakini changamoto ya kupigwa, sijui kuumizwa, siogopi kwa sababu siogopi kufa. Umeona ya.
Kuna watu wengi lakini pia ukiangalia hata pindi nimefuatilia akaunti yako ile ya Lupiana Classic, kuna baadhi ya comment ambazo nilikutana nazo, sijui labda ushaziona. Kuna watu wengi ambao wanadai kuwa kutokana na zile interview zako kuna watu na sijui unawapanga, kuna watu sijui unawafanya nini. Lakini pia ukiangalia hata juzi juzi kuna tangazo ile ambayo umefanya na wazungu. Mambo ni mengi sana. Kitu ambacho labda ungetamani kuwaambia watu ambao wanazungumza kwa design hiyo ni kitu gani zaidi sana?
Kwanza hakuna kitu kinachouma kama kufanya kitu halafu mtu akaja kukipokea kwa tofauti. Yaani mimi ninavyopata shida location, ninavyopigwa naumizwa, halafu mtu anakuja kukwambia, yani kaamka akavuta ugoro wake, kaamka anakuja na comment kwamba jamaa anawapanga watu. Mimi nadhani nimefanya kazi na watu wengi sana. Nikianza kupiga hesabu mpaka sasa hivi watu ambao nimewahoji, nadhani unaweza kafika hata 300 au 200. Sasa kama ningekuwa nawapanga au nawalipa, manake watu wote hao ningekuwa nimelipa kiasi gani? Na mimi nina maisha magumu sana, natembea kwa miguu bro, umeelewa? Ehe, na maisha magumu. Kwa hiyo kama ningekuwa napanga ningekuwa nimelipa kiasi gani? Kwa hiyo watu wengi sana wamekuwa wanasema hivyo, lakini mimi ninachoangalia ni kazi zangu zinaenda, naendelea kufanya. Watu wengi sana, kuna kitu kingine wamesema kwamba nawapanga watu wanafanya na watu maarufu, lakini wanasema kwamba nawapanga, hawapendi hicho kitu. Labda niwaambie kitu kimoja. Wasichojua kwamba wale watu maarufu ninaoenda kufanya nao interview, Nakuwa nimewaambia nakuja kufanya interview. Yaani utofauti uko hapa, na wataarifu kwamba nakuja kufanya interview na wewe, lakini simwambie tunaenda kufanya interview inahusiana na kitu gani. Takapofika kule naongea, anaongea pointi za msingi, mimi nageuza vile vile, hakuna utofauti. Kwa wao wanachosema kwamba kuwajua wale watu ambao unashuti nao labda tumewapanga. Planki unamfanyia mtu yoyote. Sio kwamba lazima uwe humfahamu kabisa. Babako mzazi unaweza kumfanyia planki, umeelewa? Lakini inategemeana unamshtukiza kwa kitu gani, umeona? Kwa hiyo mimi nadhani mimi niseme tu kwamba wanaohisi kwamba nawapanga watu, mimi nadhani hawana akili kubwa. Wangekuwa wanafikiria kikubwa zaidi, yani wangekuwa wanafikiria, wana akili kubwa ya kufikiria kikubwa zaidi, wangekuwa wanaelewa kitu gani ninachokifanya. Umeona? Na ndio maana komedi zangu wanaozielewa ni watu wenye akili timamu.
Kabisa.
Yeah.
Hivi tofauti na kazi yako leo ripota, kuna kazi nyingine ambayo unaifanya? Ni masuala ya sanaa tu.
Mimi ni muigizaji, mimi ni comedian, ni muigizaji, mimi ni radio presenter na ninafanyia radio kubwa tu, nafanyia radio kubwa tu na ni kongwe. Labda kama watu walikuwa wafahamu, mimi ni radio presenter wa Radio 1 kwenye kipindi cha Shikabamba 5, kipindi kinachohusika na kuinua na kusupport vipaji vya watoto. Kwa hiyo nje ya ripota mimi ni radio presenter, lakini hivyo mimi ni muigizaji, nimefanya kazi na akina Kicheche, nimefanya kazi na wasanii wengi wengi tu. Kwa nje ya uripota mimi ni radio presenter, nje ya utangazaji pia ni muigizaji wa serious, nafanya hivyo bro.
Kabisa.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji wa Bmamba TV, ikiwa ndo mara yako ya kwanza kabisa unatembelea chaneli yetu, subscribe, like, comment, share, utakuwa umefanya unyama kabisa.